Sana kwambia toka hapa wewe kiti, utasema nimefanya nini? Nimekudharau. Lakini jini anakuita kiti na unakubali. Yeye anasema kiti changu hiki. Sasa kiti aina gani? Yaani yeye shetani anakaa katika mwili wako, anakufanya wewe kiti. Lugha, ukisema kiti katika lugha maarufu inajulikana ni mtu ambaye amewekwa sehemu kwa sababu watu wapate pesa, ndivyo sivyo? Sasa huu naye ameketi pale anataka nini? Anachohitajia kikubwa ni vitu viwili katika huo mwili, damu na mapenzi anafanya na wewe. Ndio tabia ya huu jini anayojiita ruhani, tabia yake kubwa ni mzinifu. Si kwamba mwenye kuwa na jini huu ruhani anapenda kuzini. Yule ruhani anazini na huyu mtu ambaye yuko ndani yake, anazini naye, na dalili kwamba anazini naye ndio haya ambayo natakutajia sasa hivi. Mtu ambaye ana jini anaitwa ruhani, mwanzo kitu kikubwa ambacho kinaweza kupitia katika mwili wake, kichwa chake kinamuuma mara kwa mara, na ni mtu wa hasira nyingi, mara unamuona macho yamekuwa mekundu, lakini usiku anapenda kuota ndoto za tendo la ndoa. Anaota mzee fulani, aidha babake ama ndugu yake, anakuja anafanya naye jimaa, anafanya naye tendo la ndoa. Ndio pale kukicha asubuhi anaweza akakukasirikia pakubwa sana, ukashangaa mwanangu leo mbona amenikasirikia? Yule shetani anajivesha sura ya babako ama anajivesha sura ya mtu wake unamjua. Ukumbuke pale anaanza kuleta utengano, wewe utasema huu baba ni mchawi, kumbe shetani uliokuwa naye ambao umemwabudu amejigeuza kwa sura ya yule mtu, akaanza kufanya mapenzi na wewe. Ndio tabia ya huyu jini. Unaota tendo la ndoa kila wakati, anakuja mtu unastarehe naye tena vizuri kuliko kustarehe na mumeo kama wewe ni mke, na kama yuko na mume anastarehe na yule mwanamke vizuri kuliko anavyostarehe na mkewe, na anakuja usiku, anakuja anafanya tendo kama hilo. Wakati gani anapenda kuchukua nafasi kama hiyo? Ni pale unapojijua kwamba una matatizo kama hayo, ukaenda kwa mganga, kuna masharti unaenda kupewa. Sikiza vizuri sana, kuna masharti ambayo unaenda kupewa na mganga ya kuzidi kumwabudu huyo shetani.
Somo yangu amekuja mpaka hapa. Somo yangu kuja mpaka hapa akaniita, sema kuna naenda bichi na mkewe
Yaani mganga yeye analingania katika njia ya shetani. Anakupa masharti gani? Ukifika kwa mganga na jini huyu anayejiita ruhani, na huyu jini ruhani ana watu ambao majini ambao anakaribiana nao sana ni wenye majina haya Subiani, na huwa anajiita Ummi Subiani.
asubuhi hapa. Mimi namaliza leo mwaka namaliza leo mwaka namaliza juzi.
Hawa wanakaribiana katika dalili zao na hata vitimbi vyao, na kazi yao kubwa ni uzinifu, na ni mashetani ambao rangi yao ni nyeupe.
Sasa jua tuko hapa, naona nani yule Jupala anashangaa amepata vipi
Ndio maana hata nguo ambazo wanazipenda ni nyeupe.
namwambia Jumbe, sasa hapa tutaanza kuingia mpaka sisi.
Mtu akienda kwa mganga akiwa na shetani anaitwa ruhani, akihitajika nguo anahitajika anunue nguo nyeupe.
Mwambie huyo. Mwambie sasa kuna watu wengine wauni wataharibu. Sisi tunawajua.
Sasa nguo hizi anaitishwa ni mganga.
Tunawajua.
Amefika kwa mganga, anafanyiwa ramli ama anaelezewa kwamba una shetani kadhaa, anahitajia kwamba ununue nguo nyeupe na ununue na pete.
Mwambie Jumbe kabisa. Ukiona kazi haifanyiki ni kwa sababu wahuni wameharibu sana. Sasa hapa ukitaka kuja mtu yote mbloki.
Sasa hii pete kazi yake kubwa ni nini? Sikizeni vizuri. Mwanzo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema al-kufru millatan wahida, ukafiri mila yake ni moja tu. Nitakupa mfano tena ulio hai kabisa. Ukafiri mila yake ni moja vipi?